Waislamu ulimwenguni kote wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na watu mbalimbali ambao ni maarufu wamekuwa wakishare baadhi ya moment ambazo wanazifanya kwenye kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya wao wamekuwa wakimrudia muumba wao na hasa kuomba misamaha kwa wale ambao wamewakosea na sehemu ambazo walienenda katika njia ambayo si vizuri. Msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye sehemu ya kuandika Insta story aliweza kushare video kadhaa ambazo zinaonesha ni wazi amekiri kile ambacho wamekuwa wakifanyiana na msanii mwenzake kule alikotokea WCB Wasafi, hapa namaanisha Naseeb Abdul ama Diamond Platnumz. Na aliweza kuandika bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Insta story na alisema kwamba naungana na Waislamu wenzangu kumwomba Mungu msamaha kwa makosa yetu tuliyoyafanya kwa kukusudia na kutokukusudia. Bila shaka Mungu mwingi wa kusamehe atusamehe inshallah. Kipekee kabisa nimwombe msamaha yeyote niliyomkosea, kwani mimi bado nina sifa za kibinadamu ikiwemo kukosea. Kutoka ndani ya moyo wangu kwa dhati kabisa nimemsamehe yeyote tuliyekwazana naye kwa lolote. Kupitia mwezi huu mtukufu nitahakikisha kila changamoto tofauti zozote na zitatua. Namwomba Mungu kupitia neema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ukalete mapatano, maridhiano na kazi ziendelee. Kila anayesoma maandiko haya ana mchango wa aina yake katika maisha yangu. Tarehe 15 mwezi huu wa tatu inshallah natimiza miaka 31, alhamdulillah. Namwomba Mungu uhai, afya pamoja na riziki ninayostahili. Kipekee kabisa taki kuhusishwa au kutajwa katika tofauti zozote zile, kwani hazimpendezi Mungu. Binafsi nimezichoka. Safari yangu ya Zanzibar imenivutia, bila shaka imekuwa kama ukumbusho kwangu kwamba maisha ya upendo ni bora zaidi. Kinamna yoyote ile sikutakurushiana maneno na my brother Naseeb. So sorry my brother, I apologize. Nilichelewa kutambua hakuna mkamilifu. Tuliyoyafanya pamoja ni mazuri, ni mengi kuliko shetani aliye kati yetu. Sioni haja na faida yake. Sasa hicho kifungu cha kusomea hapo ni msanii Harmonize amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anaoneshwa kuchukizwa na kile kitu ambacho wanafanya yeye na Diamond Platnumz, hivyo ameweza kumuomba radhi ama kumuomba msamaha kwenye yale mambo ambaye amekuwa akijibizana nayo. Lakini kutokana na lile andiko alilofanya, aliloliandika Harmonize ameambatanisha na video ambayo ikiwaonesha wawili hao wakikumbatiana kule Zanzibar, lakini wakiweza kufurahi kwa pamoja, niseme hivyo. Na hii ni kutokana na kwamba wote wameona kuweza kununiana, kuweza kujibizana si jambo zuri na jambo la heri kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini Harmonize pia ameweza kushare video ambayo ikimuonesha yupo site akiendelea kusimamia ujenzi wa msikiti ambao anaujenga kijijini kwao, na amezungumza pia, ameandika kwenye video hiyo na kusema kwamba huo msikiti ilikuwa ni ndoto ya wao wote wawili kipindi wapo wote WCB mwaka 2018, kwa sababu alivyoingia Wasafi, alivyoanza kuiona nuru ya yeye kufanikiwa, aliweza kumshauri bosi wake Bwana Diamond Platnumz aweze kumpatia pesa kadhaa ili watu wake ama watu wa kijijini kwake waweze kupata sehemu nzuri ya kuswalia. Sasa ameendelea kuandika Harmonize kwenye video ile ambayo ameposti akiendelea kuangalia ujenzi wa msikiti, akasema kwamba kipindi kile ameanza ujenzi ule wa msikiti walianza pamoja na Naseeb alimpatia fedha kadhaa za ujenzi ule, lakini alivyoingia shetani katikati ule ujenzi ulisimama mpaka siku ya juzi. Hivyo amemshukuru Mungu kwa kwamba shetani ameshindwa na yeye ameshatoa bajeti yote ya msikiti ule kuweza kujengwa na kuweza kukamilika kwa wakati. Hicho ni kitu ambacho Harmonize amekuja nacho kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Sawasawa Digital, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea. Lakini usiishie YouTube peke yake, basi pita katika mitandao yetu ya kijamii yote unayoifahamu wewe, andika Sawasawa Digital, utaweza kutupata kwa uzuri kabisa.